We going to drawing kipepe. Leo tunaenda kumchora kipepe. Katika kumchora kipepe leo utakuwa na penseli yako kama hivi, utakuwa na kalamu yako. Hii inaitwa drawing pen. Drawing pen. Utakuwa na rula yako kama hivi. Kama ni mzoefu pia, penseli unatumia kwa sababu ya kwamba ukikosea unaweza ukafuta, lakini ukiwa unatumia kalamu moja kwa moja ukikosea hauwezi ukafuta. Mimi leo nitatumia kalamu tu kwa sababu pia ya uzoefu pia, lakini pia ni muhimu kuanza na penseli ili ukiwa unakosea unafuta, alafu baadaye ndo unapitishia kalamu. Tunaenda kuanza kumchora kipepe, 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 mzee wa bushi. Haya, kokoriko, kipepe, kipepe. Hapo jamaa, Jamaa anaenda kuwinda, lakini hapo amesema nahisi leo hakuna dalili ya kupata kitoweo. Maanake ameona kama jangwa jangwa hivi, hajaona hata na nini dalili ya kuona kisungura, hajaona hata swala. Sasa jamaa anasema hapa nitawinda wapi? Na huyu jamaa ana mkosi waga kukosa. Kwa hapa jamaa nahisi atarudi bila kupata kitoweo. Kwa hiyo ndo mchoro wetu leo kwa leo. Huu ndo unaitwa Kipepe. Inayofuata tutamchora nani? Ndumila Kuwili. Kama mnyamjua mzuri Ndumila Kuwili. Huyu ni jamaa, tapeli wa town. Kwa hiyo ndo mchoro wetu kwa leo wa Kipepe. Okay, subscribe channel ili kupata burudani, viburudisho, kufurahi, kujifunza, ukapate kujifunza na kujifunza na kuburudika. Subscribe hapo chini. Okay, bye bye.